Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana CEO wa Kings Music pamoja na CEO wa Crown Media bana kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo. Hii ni baada ya Baba Levo bwana kutumika na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lengo na nia kuichafua Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana ndugu yetu Baba Levo bwana alikuwa ni mtu ambaye akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba na kumwambia kwamba hii media ambayo anadai kwamba ni ya kwake asiwe anawadanganya watu ya kwamba ni yake. Ifahamike kwamba hii media bwana mkubwa Alikiba amekuwa tu ni mtu ambaye kama vile kimvuli cha hii media, lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao wanaendesha hii media ikiwemo bwana mkubwa Kusaga pamoja na watu wengine kama Aidan Seif pamoja na bwana mkubwa Salim Kikeke ambaye amemtambulisha kama mfanyakazi wake. Lakini ukweli ni kwamba hii Crown Media bwana Alikiba amekuwa tu kama kimvuli, lakini hawa ambao nimekutajia hapo ndio wamiliki wa hiyo Crown Media kwa bwana mkubwa Alikiba. Sasa siku ya jana bwana tuliona Alikiba amemchana makavu bwana mkubwa Baba Levo na kumwambia kwamba hata kama hii media sio ya kwake na hata kama hana pesa kuendesha media, sidhani kama inamuhusu chochote Baba Levo, lakini imekuwa tu ni kwamba kama vile amekuwa akitumika hivi na bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kuichafua Crown Media ili waendelee kuikuza hiyo Wasafi Media, kwa sababu kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtaka jamii kuonekana kwamba kama vile ujio wa Crown Media bwana mkubwa Alikiba imeonekana kama vile wamekuja kui slow down Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimvurugia bwana mkubwa Alikiba kutokana na migogoro ambayo anaifanya na madada Zuchu ili waendelee kutrend kuipoteza hii media bwana mkubwa Alikiba. Lakini haitoshi tu, akaona ya kwamba amtumie na bwana mkubwa Baba Levo aendelee kumchafua kwa mitandao ya kijamii, aonekane kwamba hiyo media sio ya Alikiba, ili watu ambao wanafuatilia Crown Media wasifuatilie media ya bwana mkubwa Alikiba. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kuzungumza hayo, kuona haitoshi, akaamua kufikia hatua ya kuzungumza kusema kwamba kama hii media kweli ipo inafanya kazi, basi tutajie kisimbuzi ambacho kinaonyesha hiyo media ikiwemo DSTV, hapa naizungumzia Azam pamoja na visimbuzi vingine ambavyo vinarusha hayo matangazo za channel. Kwa hiyo kweli ni kwamba mpaka hivi sasa hii media bwana mkubwa Alikiba especially kwa swala zima la Clown TV bwana, kwenye hivi visimbuzi bado haijaanza kuruka, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo alipatia mwanya kwanza kuzungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba hii media Alikiba hataweza kuiendesha, na kusema kwamba endapo kama itafika mwaka hii media basi wamuite mbwa, kwa maana kwamba ama anamzungumzia Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kuteka platform, kwa maana kwamba ili platform watu waweze kukufuatilia ni lazima uwe unafanya mambo ambayo kama vile ya kutrend kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond ili uweze kupata wafuasi. Lakini kwa bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu ambaye ana imani sana. Kwa hiyo haya mambo ambayo anafanya bwana mkubwa Diamond imekuwa kama vile yeye hayawezi, na ndio maana ndugu yetu Diamond amekuwa ni mtu ambaye kila siku wa kujizolea umaarufu na kujiongezea fan base kwenye platform zake, na ndio maana hata anapoanzisha jambo inakuwa rahisi sana kwenda, kwa sababu ameweza sana kuteka mtandao. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa bwana mkubwa Alikiba kutokana na imani yake amekuwa sio mtu wa trending. Kwa hiki ambacho amekifanya huenda kalaba asifike popote juu ya haya ambayo yanaendelea. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba siku ya juzi baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo kijamii. Na siku ya jana kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media, tulimuona bwana mkubwa Alikiba akimchana makavu bwana mkubwa Baba Levo kumwambia kwamba hata kama hii media sio kwake, sijui hana pesa kuiendesha, yeye inamhusu nini, kwa maana kwamba angemwacha na maisha yake, kwa sababu haoni sababu yoyote ya yeye Baba Levo kumfuatilia bwana mkubwa huyo Alikiba kwa mitandao ya kijamii, hali ya kuwa Alikiba huyo bana amekuwa ni mtu ambaye sio trending na wala sio mtu wa kufuatilia maisha ya mtu yoyote bana, kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa siku ya leo bana, kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Alikiba na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ameendelea kusisitiza kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wanatumiwa ili kuichafua Crown Media, kitu ambacho nashukuru ni kwamba mashabiki zangu bado mnaendelea kunifuatilia, hilo ndilo ambalo nashukuru. Lakini kubwa zaidi ni kwamba namshukuru Mungu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, yamekuwa hayaniathiri chochote. Wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutaka kunipoteza, lakini Mungu ameendelea kusimama nami na nina uhakika tutafika mbali juu ya hiki ambacho tunakifanya. Siku zote tutaendelea kuipromote Crown Media, na mashabiki zangu naomba muendelee kunishika mkono, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kufika popote, na muendelee kuyapuuza haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Mkae mkitulia kwamba sio muda mrefu nitawasurprise na nitawatajia kisimbuzi ambacho kitakuwa Kinarusha matangazo ya televisheni yangu. Lakini kwa upande wa radio nadhani kila mtu anafahamu frequency za kupata radio yetu ni 92.13 ndio hiyo ambayo inatumika hata lazima la kuipata Crown FM popote pale ulipo. Lakini kwa upande wa TV kweli bado, na sio muda mrefu nita surprise kingamuzi ambacho kitakuwa kinarusha matangazo ya TV yangu bana. Kitu ambacho amekizungumza Alikiba kuwatoa hofu mashabiki zake ambao wamekuwa wakiteteleshwa na bwana mkubwa Baba Levo baada ya kuwa anazungumza maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ana lengo la kuichafua hii Crown Media. Maana hata siku ya juzi tuliona alizungumza kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kumsajili bwana mkubwa Baba Levo kwenye hiyo media yake, na alionyesha vibunda vya pesa akimuonesha kwamba yeye ana uwezo wa kufungua media yake, ndipo hapo ambapo yeye akamwajiri Alikiba na wala sio Alikiba kumwajiri yeye Baba Levo. Kwa hiyo ni mambo ambayo Baba Levo amekuwa akiyatumia maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ametengeneza mazingira ya kumpoteza bwana mkubwa Alikiba. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Alikiba alifungua Crown Media lengo na nia kuweza kuwainua wale ambao wamekuwa wakiteseka sana na media bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba media hiyo imekuwa ni ya kifamilia, wamekuwa wakipiga ngoma kwa kujuana. Kwa hiyo Alikiba ameamua kufungua hii media lengo na nia kukomboa wanyonge ambao hawana uwezo wa kwenda kuperform kufanya kazi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kupeleka ngoma zao pamoja na interview mbalimbali kwenda kufanya kwa bwana mkubwa huyo Diamond. Kwa hiyo Diamond amekuwa akimtumia bwana mkubwa Baba Levo ili kumpoteza ndugu yetu Alikiba, hawa wanyonge waendelee kuteseka siku zote, na watu kusema kwamba bwana mkubwa Diamond ni mbinafsi bwana, amekuwa ni mtu ambaye akitamani tu mambo yake yaende, lakini mambo ya wenzie hataki yaende. Na hata siku kadhaa zilizopita alishawahi kuzungumza kumsifia bwana mkubwa Alikiba, lakini imeonekana kama vile amemzungumzia tu kinafiki, na hii inajidhihirisha baada ya yeye kuonekana kwamba anatumika kumtumia bwana mkubwa Baba Levo ili kumchafua ndugu yetu Alikiba mtu wa kijamii, watu wasifuatilie hii Crown Media bwana. Na lakini Alikiba amekuwa amezungumza kusema kwamba anaendelea kumwomba Mungu na mashabiki zake wanaendelea kumsupport juu ya hii media yake inajulikana kwa jina la Crown Media bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii baada ya vuta ni kuvuta ambazo zinaendelea hivi sasa baina ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na bwana mkubwa Baba Levo ambaye anatumiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hiki ambacho tumekizungumza bwana mkubwa Alikiba inaonyesha kwamba kweli mashabiki wataendelea kufuatilia Amini Crown Media ambayo hivi sasa imeonekana kama vile imeanza kupotea hivi, na hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo amekuwa akitumika na bwana mkubwa Diamond kui slow down hii Crown Media ili waendelee kuipandisha Wasafi Media. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Crown Media itakuwa bora na itakuwa juu zaidi ya media bwana mkubwa Diamond. Hapa nazungumzia Wasafi Media ambayo imekuwa ni ya kifamilia. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kutusupport kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni channel yako bora waja kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ukibonyeza na subscribe, lakini pia ukitana notification itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania kama nilivyokuambia hapo. Maana ulikuwa nami hapo fikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.